Ni kweli wafanyabiashara toka juzi wamegoma kufungua vibanda vyao kwa ajili ya mfanyabiashara tu mmoja amegoma kutoa kreti moja la soda kwa ajili ya kiingilio cha wafanyabiashara hao. Lakini hii ni pamoja na kuwahoji wafanyabiashara kwamba waniletee katiba ya kikundi chao jinsi inavyosema, kama hilo swala la kreti moja la soda linahusika, wakawa wameshindwa kuniletea. Kwa hiyo mimi nikashindwa kupata sasa utatuzi wa hilo swala. Nikaambia mpaka pale watakapoleta nini katiba yao. Hiyo imepelekea sasa mwenyekiti wa wafanyabiashara na pamoja na wafanyabiashara wote wamegoma kufungua vibanda mpaka hivi sasa. Vibanda vimefungwa. Juhudi ya kwanza tumewaita, baada ya kuita nikawahoji. Kwa sababu walianza kulalamikia kwanza mimi kwamba sijamshindwa kuwasaidia. Wakaniamuru sasa kwamba nichukue kufuli nikafunge kwenye kibanda cha yule mtu ambapo ni kinyume na sheria. Nikawa nimekataa. Wakachukia kwamba nimeshindwa kuwasaidia. Nikaambia sasa nikachukua mamlaka kwa sababu hamna nini, katiba hamna. Sheria zile mlizozitunga sizioni ofisini kwangu hazipo. Sasa natamwamuruje mtu akafunge kibanda ambapo ni kinyume na taratibu za sheria? Ikawa imeshindikana. Nikaambia pia ushauri wangu kwamba ofisi haishii kwangu, kuna ofisi, kuna ngazi za ofisi. Unaweza kwenda ofisi ya kata au kituo cha polisi kilichopo karibu.
Mgomo huu umewasili kwa jamii, umeleta matatizo sana kutopata huduma. Lakini mimi nakumbuka tarehe 5 muda wa saa 12 walifika wale wafanya biashara wakileta lalamiko la mwenzao kutokamilisha majukumu ambayo wamejipangia wafanya biashara. Wamejipangia mgeni anapofika kijijini huwa anatoa kreti ya soda. Sasa baada ya kufika niliwaita kwamba mnamdai kiasi gani? Tunamdai shilingi 12,000 za soda. Kwa wengine wametoa makreti mawili, yeye la kwake amegoma kutoa. Sasa ndio tunaomba afunge kibanda chake cha Bonanza. Nikawashauri kwamba leo ni Jumamosi, kesho ni Jumapili, watu watakuwa kanisani. Hebu nivumilieni, nifanyie Jumatatu aje na mtendaji tulikalie ili nipate ushauri tulitatue swala hili. Kweli walikubali. Kesho yake tena asubuhi Jumapili walifika, walinitaka tena nifunge kibanda. Nikasema jamani, nivumilieni mpaka Jumatatu. Na kweli jana tumefika hapa asubuhi, nimewaita, tumejadili, tumezungumza kwa mawazo mazuri sana na wao wafanya biashara pamoja na huyu ambaye amegoma kutoa kreti. Basi mimi kama mwenyekiti wa kijiji niwashauri kwamba kuanzia sasa mkafungue vibanda watu wapate huduma. Ila huyu ambaye mnamlalamikia hajakamilisha masharti atulie, asilipie, atulie mpaka tutakapomaliza mjadala huu. Basi wakawa wamenielewa, wakaahidi kufungua vibanda. Na mimi nikaondoka nikaenda kwenye shughuli zangu binafsi. Baada ya kurudi jioni nikasikia kwamba bado wameendelea kugoma. Na leo hii tena nimekutana nao ofisini, nimezungumza nao, wakawa wameniahidi kwamba bwana, kwa maagizo yako tumetii, tutafungua.
Naitwa Frank Lucas.
Utaongeza sauti Frank eti. Haya.
Kwa jina naitwa Frank Lucas, nyumbani kwetu ni Kagu ya Geita. Mimi nimeleta, yani nimeletwa kama kusimamia kamari kama hiyo bonanza, lakini kufika hapa hivi nikapokelewa vizuri ofisini hapa hivi na mtendaji, akaniambia nitoe kiingilio cha kijiji. Nikawa nimetoa kiingilio ambayo ni 20,000, ndio nikawa nimetoa. Nilivyotoa kiingilio pale nikajua kwamba mambo mengine yameisha. Nikatoka hapo hivi nikaenda nikaweka kamari yangu hapo. Baada ya siku kama 3 hivi akaja mwenyekiti akaagiza, yani mtumishi wake naye akaja akaniita, kaongea, akaniuliza umeleteje kwa taarifa ya nani? Nikamwambia nimepita hapo ofisini nimeshaongea nao. Akaniambia bwana mimi sijui. Nikamwambia labda alikuwa bado tu hajakutaarifa, lakini tumeshatoa taarifa ofisini. Haya. Akaniambia tukataka kuondoka, akasema kwa hiyo mnaniacheje? Niacheni hata na ya soda. Kamgei kama shilingi 2,000. Tukatoka pale tujui na hili. Sasa ambayo ilikuwa kama juzi msukosuko kaanza, ilikuwa kama tarehe 5 hivi. Wakaja wakaniambia hivi tuna kikao cha wafanyabiashara, unatakiwa kutoa hela ya mlinzi na kreti ya soda. Nikawaulizeje kreti ya soda ikoje? Akaniambia yani utaratibu ambao tuliopangia hapa ndio huo.
Pale mimi naweza nikafikiria kwamba kivyangu tu labda na wao make wao nao ni watu.
Labda kuna kitu walichokiona pale. Sawa? Labda kuna kitu walichokiona pale. Sasa na yeye yule kama angekuwa mwelewa, angewakubalia tu akatoa nini? Ile kreti ya soda, sawa? Akaangalia nini kinakuja tena. Sasa alipofanya vile yeye naye kukataa. Yeye nao sasa wakachukua huu mgomo.
Masharti ya leseni za biashara.
Kuhusu na kugoma, yule mwenzetu tulimwambia kuungana naye akakataa, si ndio maana tukagoma, tukaona kwamba hapa tuna ulinzi. Sasa tukifata kama alivyo yeye, ukikosa ulinzi na senti inakufa. Si ndio maana tukaamua kwamba tugome ila kusudi lieleweke. Swala ni hilo. Tumwambia kulipia kuhusu mchango wa mlinzi alafu na kiingilio, akakataa. Akasema mimi siwezi nikatoa kitu chochote. Na sisi tukaamua sasa tufunge ile kusudi serikali tuone itusaidie.
Kwa hiyo mmepanga kugoma mpaka lini?
Likieleweka hata kesho tu tunafungua. Tumwambia kwamba alipia tu kiingilio 12,000. Akakataa.